Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaelekezeni namna ya kutengeneza rosti tamu la miguu ya kuku. Kwanza utaanza kusafisha miguu hii ya kuku. Nina clip na video hapa kwenye channel nikionyesha namna ya kusafisha vizuri kabisa na maji ya moto miguu ya kuku na kutoa haya magamba na kila kitu. Kwa hiyo unaweza kwenda kuangalia kwanza hiyo video. Baada ya hapo ukishasafisha vizuri, utaanza sasa kuweka viungo. Viungo nilivyotumia, nimetumia kitunguu swaumu, nikatumia pilipili manga, nikatumia binzari ya manjano pamoja na paprika, then nikatumia soy sauce kidogo ya Kikkoman. Baada ya hapo nikakamulia limao robo. Kama kuna kiungo chingine ambacho unapendelea unaweza kuongezea, na pia kama kuna kiungo kati ya hivi viungo ambacho hupendelei hamna shida, unaweza tu usikieke, yani ukakitoa. Okay? Baada hapo sasa utachanganya hivi viungo vizuri pamoja na ile miguu ya kuku. Utachanganya taratibu vizuri, nimeamua mpaka nipete hivyo vizuri, kila kitu kiingie vizuri kwenye hii miguu ya kuku. Baada hapo utaacha kwa muda kama dakika zako 10. Wakati hapo utaweka mafuta jikoni yaanze kupata moto. Yakishapata moto vizuri mafuta, kinachofuata utaweka sasa ile miguu ya kuku. Okay? By the way, kuna kiungo chengine ambacho niliweka hapa, niliweka rosemary wakati ya kukaanga kwenye mafuta kwa ajili ya harufu na shombo nini, nikaweka rosemary na harufu nzuri sana. Kama utaipata unaweza ukajaribu kuiweka. Baada ya hapo utaacha sasa miguu iendelee kujikaanga sasa. Ikishakaangika vizuri utaitoa, utaiweka pembeni. Baada ya hapo utaanza sasa kuandaa lile sosi ama ile rosti ambalo tutaliwekea ile miguu ya kuku. Kwenye sufuria lako, hakikisha ni kubwa maana utachanganya vizuri, utaweka mafuta. Mafuta yakishapata moto utaweka kitunguu maji. Utakaanga vizuri kile kitunguu maji. Pia niliweka na kitunguu saumu. Yes, niliweka pia kitunguu saumu wakati huu. Kikaangike pamoja na hiki kitunguu maji. By the way, hichi kitunguu saumu nakiona kina hiyo rangi ni kwa sababu nilikisaga pamoja na maganda, ndio maana. Baada ya hapo nitaweka na Maggi cube na nimeziweka tatu. Nimeweka Maggi cube tatu, nikaongezea na hii chicken. Nimeweka moja ambayo ina kapilipili. Kaeka moja. Baada hapo nitachanganya, nitaendelea kuchanganya vizuri. Baada hapo nitaweka na carrot. Carrot nimeziweka zote hizo. Na hoho sijaweka zote, nimeweka kidogo kwa sababu nitaendelea kuweka wakati wa kukaanga, yani ninavyoendelea kuchanganya nitaendelea kuweka hoho. Kwa hiyo sijaweka zote, nimeweka tu kidogo wakati huu, then nitaendelea kuvikaanga hivi viungo vyote kwa pamoja. By the way, kama kuna kiungo chingine unapendelea unaweza kuweka hapa, lakini mimi sijaweka tena kiungo chingine apart from hizo nyanya, hiyo nyanya ya kusaga niloweka kwa sababu miguu tayari ilikuwa ina viungo vya kutosha kwangu. Baada hapo utachanganya vizuri. Sasa utaiacha hii nyanya iive. Pia chumvi sikuweka, maana niliweka chumvi ya kutosha kwenye miguu, kwa hiyo nilivyoonja nikaona tu imetosha yani. La sivyo ningeweka ingekuwa imezidi chumvi. Baada hapo nikaweka pia tomato paste, hii nyanya ya pakti nikaweka tena kidogo, nikaendelea kuchanganya vizuri hivyo. Kama unataka kuweka pilipili ile ya mwendo kasi unaweza ukaweka hapa, hamna shida. Nikaweka na maji kidogo, maana ilikuwa kama inashika. Nikaweka, hamna shida, unaweza kuweka maji kidogo, hamna shida. Nifunikia. Baada ya hapo naendelea kuiangalia, unaona imeiva. Nikaweka tena hoho kidogo, kama mnavyoona hapo nimeweka hoho kidogo, nikaendelea kuchanganya. Bado zimebaki hoho zingine kidogo, tutaziweka mwishoni tena. Baada hapo sasa ndo nikaeka ile miguu ya kuku ambayo nimechanga. Kama nilivyowaambia, hii ni miguu ya kuku Ya kienyeji, miguu ya kuku ya kienyeji. Haina nyama sana, lakini inayo nyama na ni mitamu, yani ni mitamu. Na hakikisheni ni mitamu. Okay, baada ya hapo utaendelea kuchanganya sasa ile sosi pamoja na hii miguu ya kuku, utachanganya vizuri taratibu, usiwe na haraka, moto ukiwa ni mdogo, usiweke moto mkali wakati huu ili isije ikawa inaungua. Moto mdogo, unaendelea kuchanganya. Baada ya hapo nikaweka sasa na hoho zile zilizokuwa zimebaki kidogo, nikaendelea kuchanganya hivyo.
Vipi, unaonaje urojo wangu?
Unaweka na utumbo. Hauonekani.
Taacha kidogo kama dakika moja, alafu rosti lako hilo la miguu ya kuku liko tayari. Unaweza ukalipakua ukala na ugali, ukala na kitu chochote, na kachori, vyovyote vinavyopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tutaonana tena siku nyingine. Bye bye.